Amehoji kwamba mara nyingi mayatima wamekuwa wakisahaulika bila kupata mtu wa kuwajali. Wakiongozwa na Victor huyo Juma, amewataka wahisani na Wakenya wenye nia njema kuwakumbuka hasa msimu huu wa sikukuu kwa kupatiana kile walichojaliwa nacho kwa wale ambao hawana chochote.
Tuliweza kutembea katika hizi makao za watoto katika kaunti ya Kajiado, na tuliona ya kwamba changamoto kubwa sana katika hizi makao ya watoto ni chakula, na hiyo ilikuwa ni jambo ambalo haikutufurahisha, sababu mtoto akiwa njaa kuna huzuni mwingi kwenye uso. So tukasema kwamba tubadilishe hiyo kuhuzunika na tuifanye kuwe furaha kwao. Ndiposa tumeweza kuidentify 10 children centers katika kaunti ya Kajiado, ambapo sasa hivi tuko nao hapa KCB grounds kuhakikisha kwamba msimu huu wa sikukuu wanapata chakula.
Tunajua kwamba watoto walemavu, watoto ambaye Wamasai wanasema ngera ukishini, ambaye wale wajiwezi, tunajua wanaumia, na tunajaribu kusema kwamba watu wajitolee kwa sababu sisi tuliweka box pale Eastmart na tulikuwa na volunteers wachache, tunawaambia waongelesha watu waweke unga, ukifanya shopping yako weka pale, na tuliona watu walijitolea.
Kwingineko huko kaunti ya Embu, zaidi ya mayatima 400 na wajane 100 kutoka Kiambere huko Mbeere Kusini wana kila sababu ya kutabasamu wakati huu wa sherehe za Krismasi baada ya kupokea zawadi kutoka kwa viongozi na wasamaria wema kwenye jamii. Nafasi hii hata hivyo ilitoa fursa mwafaka ya kuwarai wazazi kuwa kwenye mstari wa mbele katika kupa